Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Tunapenda kunywa soda na watu wengi wanasema soda nyeupe ni soda ambayo haina madhara.
Mhm.
Kwa hiyo mtu anakuambia mimi sinywi Coca-Cola na kunywa Sprite. Je, tupime pH ya Coca-Cola au hichi kimiminika, ili tujue anakunywa kimiminika cha aina gani.
Yeah. Oh, okay. Ambayo ni Sprite. Mm. Mhm.
Sasa hii ni soda,
Ambayo ni nyeupe.
ni nyeupe kabisa, na tunapokunywa wengi tunaiamini. Sasa hii pH itatuambia hicho kimiminika jinsi ambavyo kina acidic.
Mm. Kwa wale wapenda soda jamani.
Kwa hiyo unapokunywa soda basi uhakikishe haunywi nyingi.
Mm.
Umeona?
Kwa sababu wanasema ina starch sana.
Sasa tukiangalia hapa, yani hata yale maji ya Kilimanjaro, umeona eh?
Mhm.
Umeona eh? Sasa tukienda hapa tukienda hapa tunaona kabisa kwamba hii ni full acidic.
Yaani imeruka imeingia kwenye njano kabisa. We. Ni of course ni very full acid.
Kwa hiyo unapokunywa soda uwe mwangalifu.
Kwa sababu ina rangi ya njano. Inapelekea kule kama una UTI iliyozidi.
Kwa hiyo hii ni acidic unajaza kwenye mwili, na madhara ya acidic hata madaktari wanapata shida sana. Kuna mtu ambaye tumempa maji ya Longrich, alikuwa anasumbuliwa na acidic sana, lakini alipotumia maji ya Longrich kwa kweli ilipungua kwa kiasi kikubwa sana.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Hivi hiyo asidi ambayo unaielezea ni kwa wale ambao wanapata kiungulia?
Hapana, acidic mara nyingi iko kwenye vyakula, vinywaji.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo inapokuwa nyingi mwilini ni shida, unatakiwa angalau utafute alkaline water iweze ku detoxify.
Mm. Okay. Okay.
Na asante sana.
Tunashukuru sana jamani, kama ni elimu tumepata. Mtazamaji wa Kismati, hakika leo hujakosa kitu. Kwa kutumia hichi kikombe cha Longrich, mimi nakiita, mimi naomba mama nikiite cha Miracle Cup, kwa sababu nasikia kimepona watu wengi.
Karibu.
Na hata yule mama nilikutana naye akaniambia, nikwambie tu ukweli. Alikutana na mimi akaniambia kwamba mimi nilikuwa kitandani, nimeanywa maji ya Longrich. Sasa nafikiri maji ya Longrich ni kwamba yani kama vile maji ya Kilimanjaro.
Yanakuja na kikombe. Hapana, ni maji ya kawaida.
Yeah. Lakini kwa kweli ulivyowaambia watazamaji na wananchi wanakusikiliza, watakuwa wamepata kitu.
Kwa kweli.
Na watakuwa yani wao baada ya hapo tu watakupigia simu, maana najua ni wengi wana matatizo ya mifupa, wengi wana gout, wengi wana pressure na wengi wana kisukari.
Kwa kweli. Kabisa.
Naomba tuelezee, maana najua una product nyingi na muda ni mchache, najua na mimi nataka vyote ambavyo umeviweka hapa mezani ya ili tuweze kujua kimoja baada ya kingine.
Kila mtu aweze kuvi. Aha. Kwa kumalizia nitatoa demo ya hicho kikombe jinsi ukinywa hayo maji unaweza kupata nguvu mwilini.
Mhm. Okay.
Nitaonyeshea demo.
Sawa.
Sasa ninapenda kuelezea product nyingine ambayo ni kipenzi changu kwa wale wa matatizo ya meno.
Okay.
Tuna dawa ya meno ya Longrich ambayo ni tiba kwenye meno, matatizo yote ya kinywa, harufu mbaya, sawa, minsi yake ni nzuri sana, vidonda mdomoni, kooni na kuumwa na meno kabisa.
Mhm. Mm. Kuumwa na meno. Maana mimi nimeitumia sana hii dawa.
Umeona?
Hiyo dawa sio ngeni kwangu.
Umeona? Sasa ni dawa ambayo ni kama miracle, kwa sababu hii dawa pamoja na kwamba ni kinywani inatibu, pia ni first aid.
Mhm. Mm.
First aid nyumbani, ukiwa na hii dawa ya meno, mtoto ameungua, una kidonda ambacho hukielewielewi, hakiponi, basi chukua hii dawa ya meno paka kwenye kile kidonda.
First aid ya. Mhm. Mm. Mhm. Wow.
Hii dawa ya meno imeweza kumtibu mtu ambaye alikuwa na kidonda cha kansa,
We. Kwa hiyo unataka kuniambia hata kwa wale ambao wana uvimbe sehemu yoyote imemtukia, kidonda cha sukari pia ni tiba?
kidonda cha sukari. Kabisa. Alafu wale wazazi ambao watoto wao wanaanza kuota meno, hii dawa ya meno haina fluoride.
Mm.
Kwa hiyo inaweza kumsaidia yule mtoto kutokubadilisha rangi ya meno.
Wow. Ya, kwa sababu kuna dawa nyingi kwa sababu yaani inawaharibu watoto kwenye fizi.
Kwa hiyo hata mtoto mdogo
Inachimba fizi, unakuta kuna meno zina, yaani meno inakuwa weak. Wakati wa baridi kama msimu huu unakuta fizi zinauma kwa sababu ya baridi.
kabisa, basi tumia hii dawa, hilo tatizo litakuwa limekuisha.
Mm.
Tuna testimony nyingi ya hii dawa meno.
Kwa hiyo mtu anayeumwa na meno ni tiba. Mwenye fizi, harufu mbaya ni tiba pia.
Tiba.
Na pia nilisikia kwamba ni dawa ya mashilingi au ni uongo?
Kabisa, ni dawa ya mashilingi.
Maana nilisoma nikafuatilia kwenye Google nikasikia kwamba watoto wengi ambao wanaambukizana Wanaita si ndo ya wrinkles kwenye nani, kwenye skin au kwenye sana sana wanapata kwenye vichwa ya.
Wrinkles kwenye yale maduara duara yale
Wakasema kwamba ukimpaka mtoto mara ya kwanza ya pili zile nani spots zinaondoka.
yanakwisha. Hata wale wenye machunusi tu yameibuka, umeona tu mapelepele yametoa, unaweza kupaka, haina, hapana, yani haina fluoride.
Kwenye nyuso. Haina infection yoyote, sio kali.
Kwa hiyo unaweza kupaka ukalala nayo, kesho ukashangaa yale machunusi yameisha.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa zaidi haina fluoride. Unaona watoto wale wanaoota meno yanabadilika rangi, kwa hiyo kabisa.
Wengi wao wanakuwa na meno inabadilika. Yeah. Tunashukuru sana mtazamaji, leo nakwambia leo upo hospitali.
Na tuna ndogo yake.
Kwa hiyo okay, ipo kwenye set tofauti tofauti, lakini mbona rangi iko tofauti? Yaani hapa naona kama box lakini product, yani kampuni ni moja.
Yaani ni rangi tu lakini ni moja. Product ni moja kabisa.
Sema ameamua tu kuna nini kutoa ndogo na kubwa yake.
Kabisa. Kabisa.
Na mtazamaji ambaye anatufuatilia akitaka hii dawa anaweza kaipata wapi na kwa shilingi ngapi?
Tutaacha namba za simu na tuweze kusema kwamba anaweza akaipata wapi.
Okay, na bei pia utaitaja.
Kabisa.
Tunashukuru. Yaani leo kwa kweli leo umetuletea tiba kwenye Kismaty TV.
Kabisa.
Kuna bado vitu vipo vingi.
Kabisa. Bado vitu viko vingi. Ningependa kitu kingine kizuri sana ambacho huwa napenda kukielezea. Hii ni pedi ya Longrich na ziko tunasema light na heavy. Na tunakumbuka kwamba tunakuwa tunapata heavy na pia tunapata light.
Okay. Hivi ni ya mara moja kwa mwezi.
Kwa hiyo kwa pedi hizi za Longrich ni pedi lakini sio pedi za kawaida. Pedi ya Longrich ukiangalia utaona wamekuambia magnetic energy. Maana yake katika pedi ya Longrich kuna stick ambayo tunaita magnetic energy, au katika ile stick kuna kitu kinaitwa far infrared. Far infrared ina mfano wa kama kitunguu saumu vile ukikitwanga, tangawizi, vitunguu maji umechanganya, alafu ukapaka mahali asali, ukapaka mahali ambapo pana uvimbe, utasikia panavuta.
Yeah.
Kwa hiyo hii imetengenezwa kitaalamu, usiende kutengeneza ya kwako.
Panavuta, yeah. Mimi nitaweza wapi jamani, hata sina kampuni.
Imetengenezwa kitaalamu.
Sisi tumezoea kutembea kutani kama vya kwetu vitambaa vya kushona.
Kwa hiyo unapotumia pedi ya Longrich unatumia tiba at the same time.
Kwa hiyo hapo hapo ni kinga kwa mwanamke na hapo hapo ni tiba.
Kabisa kabisa. Unakuta labda una infection, una matatizo ya kutoa harufu mbaya, una uvimbe kwenye kizazi nikiwa naongelea fibroids, na pia unakuta labda una UTI sugu na alafu unakuta mirija ya uzazi imeziba, labda huwezi kuconceive.
Pia ni tiba. Wanawake wenzangu, hapo wamepata kitu. Yaani UTI ndio inasababisha sana wanawake wanakuwa nani, wanakosa comfortable katika miili yao.
Kwa hiyo wakati wa hedhi
Kwa hiyo kama kweli ni tiba kwa ajili ya yaani ni product kwa ajili ya kujizuia wakati ule wa hedhi na pia ni tiba, kwa mwanamke atakuwa amepona.
ni tiba kabisa. Sasa wakati wa hedhi ukitumia pedi ya Longrich umetumia pedi tiba.
Okay.
Na wakati umeshatumia pedi tiba, labda kama unaendelea na kujitibu, tuna kitu kinaitwa pantliner, sikuja nayo hapa.
Na kabla ya panty liner, alishawahi kutumia mama ambaye ana infection yoyote au ana vidonda kwenye mwili afu akapona, ukamwona kabisa huyu alikuwa amekuja akiwa na ugonjwa na sasa hivi ametumia ameshapona, ili mtazamaji aamini kwamba hiki ambacho nakiongea ni kweli, kwa sababu wengi wao wameshasikia kwamba yani mambo yakiongelewa hivyo wanaona kama ni miujiza tu, lakini haijawahi kutokea.
Ni kweli kabisa, tuna testimony za hapa hapa Arusha. Kuna dada ambaye ametumia hii pedi na pantliner. Wakati wa hedhi ametumia pedi, wakati akiwa mkavu anatumia pantliner ya Longrich. Alikuwa na uvimbe wa miaka 7. Ule uvimbe ulitoka bila operation. Tuna testimony na alienda kupima akakuta hakuna
Really? Hey, mtazamaji, inabidi tumlete yule dada aweze tutamtafuta Kismaty TV, hatutakosa, lazima tutamtafuta.
kabisa. Hamna shida. Hata yule aliyokuwa amelala miaka 7
Ya, tutamtafuta mwenye kikombe na tutamtafuta mwenye pedi, ili mtazamaji ushuhudie kwamba hivi vitu vipo na vinafanya kazi.
kabisa kabisa.
Yeah.
Sasa alipotumia hii pedi aliweza, ule uvimbe uliweza kutoka kwa sababu ina hiyo far infrared, kwa hiyo inasafisha ule uchafu, kwa hiyo unatoka kwa njia ya mabonge mabonge, blood nzito nyeusi inatoka bila madhara kabisa.
Lakini bila madhara kabisa.
Na pantliner ya Longrich inatumika kwa wanaume na wanawake.
Mwanaume unawekaje? Maanake haya ni mapya jamani. Wanaume wakisikiliza wanaweza kukimbia kusema mama mchawi.
Kwa kweli unapoumwa ukiambiwa utumie kitu chochote kile unaweza kutumia.
Yeah.
Pantliner ya Longrich ni nyembamba tu kama plasta, na kwa sababu sijaja nayo hapa physically kuweza kuionyesha jinsi ilivyo. Yaani haiko kama pedi, ni pantliner tu ambayo huwa inawekwa kwenye nguo ya ndani katika kiusafi kwa wanawake.
Ah, okay.
Lakini ya Longrich inaenda far, yani inaenda mapana zaidi. Kwa hiyo pantliner ya Longrich ina uwezo wa kutoa tezi dume bila operation na imetoa.
Kweli?
Yeah.
Hivi wanaume wanatusikia kweli? Hebu rudia. Alafu mtatuambia kwamba wanaweka vipi. Maana hapo ndo mtihani.
Kabisa, kabisa. Yaani bila shida, ni kwa vile sikuwa nayo hapa ningekuonyesha kabisa jinsi ambavyo inawekwa. Pantliner ya Longrich unaibandika tu kwenye ile nguo yako ya ndani, alafu inakutana na mwili sehemu ile ambayo
Ah, okay. Kwa hiyo kumbe issue ni kukutana na mwili au sehemu husika ambayo kuna infection yoyote au kuna uvimbe.
kabisa. Sasa ile stick kwa sababu ni far infrared ina tabia ya kuvuta ule uvimbe bila madhara, bila madhara.
Ah, okay. Ule uchafu.
Kwa hiyo inavuta ule uvimbe, utatoka kwa njia ya haja ndogo na baadaye utashangaa ule uvimbe umefanya nini?
Okay. Umekwisha.
Umepotea. Kwa hiyo sisi tunamwambia mtu atumie pantliner na atumie maji ya kikombe cha Longrich.
Ya kikombe cha Long Reach.
Kwa hiyo unakuta ule uvimbe unapokwisha, anakuwa amesafisha kile kitu na amepata madini ya zinc.
Kwa kupitia madini. Okay, sawa. Hapo nimekuelewa, maana ilikuwa ni mtihani.
Sawa kabisa.
Wanaume wote najua wako attention kusema huyu mama kweli anataka kufanyaje?
Pole sana.
Tuanze kuvaa pedi kama wanawake inakuwaje?
Hapana, ni kama plasta tu hiyo stika.
Okay.
Na nipende kuonyesha demo ya pedi ya Longrich jinsi ambavyo inaweza kufanya.
Okay. Kwa sababu kweli wanawake wengi wana matatizo ya UTI, uvimbe kwa uzazi, wana mambo mengi. Na leo najua umetusogezea tiba mbadala.
Kabisa kabisa. Pedi ya Longrich ni hii hapa. Ukiangalia kwanza pedi ya Longrich packing yake ni nzuri kabisa. Ukifungua bado utafunga vizuri, hakuna infection yoyote ambayo inaweza kuingia.
Utaendelea kufunga ya.
Na pedi ya Longrich ina uwezo wa kunyonya kimiminika vizuri sana na unabaki kuwa mkavu. Ile magnetic stick niliyokuwa nakwambia ni hii.
Ah, ndio hiyo. Kwa hiyo tuseme kwa mwanaume anawekaje?
Sasa pantliner haipo kama pedi, ni kama plaster tu.
Ehe.
Hata ukiweza kutoa kwenye hii ukabandika hichi kistika, ni hichi ndo kinafanya ile kazi.
Ah. Alafu anabandika pale kwenye nguo yake ya ndani. Okay.
Ndio maana nikakwambia kina uwezo wa kuvuta takataka zozote ambazo ziko kwenye via vya uzazi,
Ule uchafu, okay, ulioko ndani. Habari njema jamani kwa wale wanaume ambao wana matezi dume na uvimbe mbalimbali.
hata wanawake kwenye fibroids.
Of course wanawake tunajua sisi jinsi gani ya tushazoea kwa sababu sisi hatutakuuliza jinsi gani ya kuvaa. Issue ni pale kwa wanaume.
Sasa ninaweza nikakuonyesha pedi ya Longrich ilivyo nzuri.
Yeah.
Kwanza pedi ya Longrich, sikuja na pedi nyingine ambayo ningetofautisha, lakini bado utaelewa. Angalia hichi tuseme ndo kimiminika. Umeona hichi kimiminika kilikuwa kina rangi, kilikuwa kina rangi.
Yeah, kilikuwa kina rangi.
Sasa kwa vile kilikuwa kina rangi, lazima ukiweka hapa ingekuwa inaonyesha pia rangi. Sasa angalia jinsi ambavyo pedi ya Longrich inaweza kufanya. Ukiangalia hapa utaona jinsi ambavyo pedi ya Longrich
Maji yake yote naona yamenani, yamenyonywa.
na inanyonya maji, inanyonya rangi, na ukishika utaiona ni kavu kabisa.
Wewe mimi nishike.
Ningekuja na nyingine.
Wanasema mapilato wako wengi.
Umeona? Ukiangalia utaona ni kavu kabisa, na wakati nimeweka kimiminika cha kutosha.
Yeah. Na hata huku hebu tuangalie upande wa pili kama maji yanatiririka. Kwa sababu pedi nyingine najua inatiririsha maji kwa nyuma, yaani ndio kule ndio mwanamke kuchafuka. Ah, naona hamna chochote. Tazamani kama unavyoiona. Very dry. Utafikiri huku hamna maji. Naona muonekano.
Umeona? Sasa
Hakika mimi nitaanza kuwa mteja wako.
ukiangalia ni kavu, yani unatumia lakini bado unakuwa mkavu. Pia nilikuwa napenda kuichambua, ina layers. Pedi ya Longrich ina layers.
Ningependa nichambue ili uweze kuona layer zake na uweze kuona jinsi ambavyo inaendelea kuwa kavu. Sasa ukienda kuangalia pedi nyingine utaona utofauti ulivyo mkubwa.
Kumbe ina layer ya kwanza.
Ina layers. Sasa ukiangalia kwanza inakuacha unapumua.
Inaonekana hata hiyo ya
Haikupi nani, na unaona bado ni kavu.
ni kavu, afu pia ni kama ina vichechekecheke vidogo kwa ajili ya kupitisha hewa.
Ina matundu, inapitisha hewa.
Tofauti na nyingine BB sealed.
Ambayo
Nyingine inaonekana kama hii hapa karatasi kabisa hivi. Lakini unakuta ni cotton ambayo inapitisha tu maji.
Yeah. Alafu sasa ile magnetic stick ni hii hapa ambayo nitakuonyesha kwenye layer nyingine. Hii magnetic stick yetu ni hii hapa ambayo ni tiba sasa.
Kwa hiyo unaweza ukaitoa afu ukamwekea mwanaume kwenye nani yake, kwenye nguo yake ambaye ndio tiba hii.
Hii sasa ndio tiba.
Kwa hiyo wanaume walikuwa ndio wanapasua vichwa, jamani, tutavaje pedi?
Ni hicho tu.
Sasa hichi hapa tu ndio unakiweka katika nguo yako ya ndani, kama una tezi dume, uvimbe wa aina yoyote, infection yoyote ya sehemu zako za siri, inakuwa ndio tiba kamili umeipata.
Sasa nikikuonyesha ile layer nyingine ambayo labda ingekuwa inatutusika maji, hakuna pia.
Na hii ina mfumo kama wa plasta.
Unaiweka kwenye.
Okay.
Na hii ukiangalia bado ni kavu, kwa hiyo unaendelea kuwa mkavu.
Bado ni kavu, utafikiri maji hujapitisha kabisa.
Pedi ya Longrich imetengenezwa na mabua ya mahindi. Kwa hiyo
Mabua haya ambayo ya mahindi hapa tunayajua sisi.
mabua ya mahindi ambayo unaiona
Kwa hiyo yamesagwa yakapitishwa kiwandani.
kabisa. Na pia ukiangalia haya mabua ya mahindi haya unaweza kufanyia masaji. Unaweza kufanya masaji kwa wale watu ambao wana
Wale ambao wako sawa unaweza ukachukua hii pedi ukachana alafu ukatumia kwa ajili kama maana naona kama ni sukari sukari, si chumvi chumvi.
kama haijatumika ukatengeneza ngozi yako. Ni mabua ya mahindi, kile cha ndani cha mabua ya mahindi.
Ah, okay.
Kabisa. Kwa hiyo hii inapotea kabisa kwenye ngozi, afu ngozi inakuwa laini.
Kwa hiyo pia ni masaji
Pia ni massage product.
na pia inalainisha ngozi.
Unaweza. Na sasa labda nikuonyeshe tena kitu kingine ambacho ungeona. Kwa mfano uko safarini na bado hujapata sehemu ambayo unaweza kujihudumia kwa kujibadilisha. Sasa umevaa pedi ya Longrich, angalia jinsi ambavyo itakuwa inanyonya, bado inaendelea kunyonya. Umeona nimeongeza maji, maji yote yamefyonza kiasi kwamba ningekuonyesha pedi nyingine ungeona.
Maji yote yamefyonza ya.
Unaona hakuna maji. Kwa hiyo bado unakuwa mkavu na bado inaweza kunyonya hata kama una flow.
Na kweli maji yote yamefyonza. Ina cotton ambayo ni very strong. Unasafiri kwa muda mrefu.
Kuna watu wale wana flow sana, hawezi kukaa muda. Sasa tukiangalia layer nyingine
Hakika utakuwa umewakomboa wanawake wengi, kwa sababu wengi wao wanaibika kutokana na pedi ambazo hazina quality nzuri.
kabisa kabisa. Sasa
Wanavaa baada ya masaa mawili pedi imeshajaa.
twende kwenye layer ya chini. Hii ndio labda ingekuwa imebeba maji, lakini bado ni kavu.
Kweli zipo ngapi? Zipo 7.
Iko saba, bado ni kavu.
Wow.
Sasa kuna kitu kingine ambacho wana mazingira waga wanafurahi. Hizi karatasi za mwisho huwa tukimaliza tunazitupa. Sasa katika kuzitupa haziozi, lakini ya Longrich inaoza.
Lazima iwe kwa sababu ni mfumo wa cotton.
Inaoza. Kwa hiyo ni mazingira rafiki.
Na kweli nyingi ya za kampuni nyingine nimeziona mara nyingi zinakuwa kama plastic, layer plastic.
Haiozi. Hii inaoza. Kwa hiyo ni mazingira rafiki, ni kama ile mifuko ambayo ukitupa
Na hizi ndio zinahitajika kwa kweli kwa sababu ya kulinda mazingira, kwa sababu tumepiga marufuku makaratasi ya nylon.
kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo hizi ndio zinahitajika kwa ajili ya mazingira, hususan kwa wanafunzi ambao wanasoma.
Kwa hiyo ukiangalia, yani kwanza unakuwa mkavu pamoja na kwamba unaendelea kuflow, ni tiba.
Kwa kweli leo tumepata tiba. Tulikuwa tunasema mama shujaa. Kwa kweli wewe ni shujaa.
Sawa kabisa.
Yaani utafikiri ulisoma biology ukaacha ukasoma physics, maana huko tumeona tumepimiwa. Huko tumetumika kibiology. Kila mahali upo.
Bado nimekuambia bidhaa za Longrich ziko nyingi.
Unatisha. Naona zipo nyingi, yaani ndio bidhaa ya pili.
Sasa
Nadhani unaenda kwa bidhaa ya tatu.
bidhaa ya tatu.
Tuna sabuni ya Longrich. Hii sabuni imefanya maajabu kwa sababu kwanza ni sabuni ambayo imetengenezwa kwa mkaa wa mianzi.
Wow.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.